A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa natubu ilayhi wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu wa Kiislamu na nyote mnafuatilia kipindi chetu hichi cha ilmu alhadith au mustalahu alhadith, kipindi ambacho kinakufahamisha aina mbalimbali za hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kama walivyotupangilia wanachuoni kwa kuzichambua hadithi hizo. Inshallah leo tutaendelea katika hadithi nambari 7, aina nyingine ya hadithi inaitwa alhadith almuttasil. Alhadith almuttasil. Tuangalie maana ya hadithi muttasil kilugha kwanza, halafu tutaona istilahan na mfano wake pamoja na hukumu yake baadaye. Anasema hadithi almuttasil hii imetokana na neno ittasala au fi'lu ittasala, alittisal, kitu kufungamana ama kushikamana. Lakini istilahan wanachuoni wa hadithi wanatuambia vipi kuhusiana na hadithi almuttasil? Anasema huwa mattasala isnaduhu bisima'i kulli wahidin min rawatihi mimman fawqahu marfu'an kan au mawqufan. Anasema ni ule mpango ambao ittasala isnaduhu, hadithi ambayo ile sanadi yake imefungamana. Sanad tumezungumza huko nyuma, ni ule mlolongo wa wapokezi ama wasimulizi wa ile hadithi huko juu kabla ya kufika katika matini yenyewe ya hadithi. Kwa hivyo ile mutun sanad ya hadithi imefungamana kwake ukweli kutoka katika namna gani? Bisimai kullu wahidin min ruwatihi, kwa kumsikia kila mmoja katika wale wapokezi wa ile hadithi. Mimman fawqahu, alimsikia kutoka kwa wa juu yake, fulani kamsikia fulani, kamsikia fulani, kamsikia fulani, kamsikia fulani, wa hakadha. Manake kutokea huko kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ametokea sahaba amemsikia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jambo fulani, na yeye wakati anasimulia sahaba mwingine akamsikia sahaba yule, na ikaenda mpaka namna hiyo. Lakini akasema imma itakuwa hadithi hii marfu'an au mawqufan. Marfu'an anakusudia vipi? Anakusudia marfu'an kwamba imma usikivu huu wa huyu kamsikia fulani, yani kasikia kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, au kasikia kwa fulani, kamsikia fulani, kamsikia fulani, itafika mpaka kamsikia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio marfu'. Kama tulivyotangulia kuona aina ya hadith marfu', imma itakuwa katika namna hii, ama itakuwa mawqufan, ama itakuwa ile mpangilio wa kumsikia haukufika kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, umesimama kati na kati, ima utafika kwa sahaba ama kwa tabi'i. Hilo tunasema ima itakuwa marfu'an au mawqufan. Ama tuangalie maana nyingine pia ambayo inafanana na hii. Anasema wa huwa alladhi ittasala isnaduhu, ni ile ambayo sanadi yake imefungamana. Fakana kullu wahidin min rawatihi qad sami'ahu mimman fawqahu hatta tantahi ila muntaha. Tofauti ni ndogo tu, hata tantahi ila muntaha, mpaka kufikia mwisho wake, yani kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyesikikana mwanzo. Ndio maana ya hadithi hii. Tayib, wakasema tena wanazuoni, amma idha ittasala al-isnad wa kanat nihayatuhu ila wahid min at-tabi'in fahal yusamma dhalika al-hadith mawsulan au la yusamma? Hili ni swala ambalo wameikhtilafiana wanachuoni wakaulizana, je, hiyo ittisali yake, yale mafungamano yake Mpaka kufikia ikafika mpaka kwa mwisho wake ni kwa tabi'i. Je, hii itaitwa mausulan, yani muttasil, au haitwi ina hilo? Wakatofautiana na chuoni hapa, wengine wakasema itaitwa hivyo, hapa wengine wakasema haitaitwa hivyo, kwa mujibu wa vigezo ambavyo wamejiwekea na waliokubaliana. Tayib, tuje tuangalie mfano sasa wa hiyo hadith muttasil, halafu tutaona na mfano na hukumu yake. Asema mfano wa hadith muttasil kama ilivyokuja katika kitabu cha Muwatta, anasema Malik an Ibn Shihab an Salim ibn Abdullah an abihi an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Tayari imepokewa hiyo kutoka kwa Malik, kutoka kwa Shihab, kutoka kwa Salim ibn Abdullah, kutoka kwa baba yake, kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huu ni sanad ambayo muttasil, ni marfu'an. Kwa sababu gani? Mpaka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama aina nyingine kama tulivyotangulia kusema almuttasil almawquf, Malik mfano wake Malik an Nafi' an Ibn Umar an Umar, bas imefikia kwa nani? Kwa sahaba Umar ibn Khattab radhiallahu anhu. Hii ni muttasil lakini ni mawquf. Kwa sababu gani? Haikufika kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tayib, je, nini hukumu ya hadithi muttasil? Anasema au wa'lama anna almusnad akhass min almuttasil fakullu musnad muttasil wala aks. Wakaendelea kufafanua akasema kwamba almusnad, hadith musnad kama tulivyotangulia kuisema huko, hadith musnad akhassu min almuttasil, yani hii ingalimo mle, maana ni khassa hizi muttasil ni zile zilizokuwa musnad, yani musnad ni hadithi zile ambazo ni muttasil, ni khasatan. Akasema fa kullu musnad muttasil, naam, kila hadithi musnad kama tulivyotangulia kuziona, kila hadithi musnad basi ni hadithi muttasil, wala aks, wala si kinyume chake. Kwa hivyo mfano kama huu wa hadithi hii tuliyotoa, Malik an Shihab an Salim ibn Abdullah an Abi an Rasul sallam, hii ni hadithi muttasil ambayo pia itakuwa ni hadithi musnad ambayo ni marfu'an. Ama kinyume na hapo imeishia kwa sahaba ama kwa tabi'i, wakakhtilafiana na chuoni wakasema imma itakuwa ni muttasil ama sio muttasil. Hukumu ya hadith muttasil, wakasema hadith aina hii inaweza ikawa sahih kwa mujibu wa vigezo, na ile hadithi itakapokuja na wanachuoni wakaipambanua, ama itakuwa ni hadith hasan ama itakuwa ni hadith dhaifu kwa mujibu wa vigezo vile vitakavyokutikana katika hadithi ile muttasil. Inshallah tufikie hapa kwa leo. Tumwombe Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. La afwa minkum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.